Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nimezisikia katika uthibitisho mkubwa kabisa ambao taarifa zimetufikia kwamba Clement Mzize hivi tunavyozungumza ni kama anawaaga Young Africans. Yani tuseme tu kwamba Clement Mzize anaondoka Jangwani sasa kuelekea kule nchini Qatar, lakini kwa haraka haraka kwamba ipo klabu kutoka kule Qatar ambayo wao wameweka ofa ya dola 900,000. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana wa Kitanzania ambao ukiuchenji hapo zaidi ya bilioni 3 ziko hapo. Maana yake ni kwamba ni fedha nyingi ambazo kwa klabu kama Young Africans inakuwa ni vigumu sana kuweza kukataa dola 900,000 kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Clement Mzize pamoja ametumika Young Africans kwa mafanikio makubwa, hakuna asiyefahamu quality ya Clement Mzize, lakini mwisho wa siku sasa wapo ambao wamefikia dau. Ikumbukwe hivi karibuni kabla ya Clement Mzize kuhitajika huko Qatar, kulikuwa na timu ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake, ikiwepo pia ile nani Wydad Casablanca yenyewe ambayo hivi karibuni pia waliweza kumpata Aziz Ki Stefan, lakini pia USM Alger pia nao walihitaji huduma yake, na hivi karibuni kulikuwa na taarifa kwamba Zamalek ya kule nchini Misri pia nao walihitaji huduma yake, na mbali na hao kuna klabu kubwa pia iko kule nchini Ufaransa ilikuwa inahitaji huduma yake, lakini sasa klabu kutoka kule nchini Qatar ndio ambayo imefikia ofa nzuri zaidi ambayo Yanga wamesema ni vigumu kuweza kuikataa, kwa sababu kama wanakataa dola 900,000 maana yake utafanya biashara kwa namna gani? Tuseme anaweza kuwa mchezaji wa kwanza mwenye thamani zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC katika ardhi ya Tanzania ambaye atakuwa anauzwa nje. Kwa hiyo niseme tu taarifa hii imetufikia hapa studioni, nasi tukasema tuwaambie mashabiki wa Yanga si kwamba Young Africans wametamani sana kuachana na Clement Mzize, lakini fedha imewafanya Yanga waweze kumwachia Clement Mzize kwa sababu thamani yake imezidi kuwa kubwa. Ikumbukwe hivi karibuni hata wakala mameneja wa Clement Mzize alizungumza kwamba zipo ofa nyingi ambazo Clement Mzize anatakiwa kwenda kutumikia klabu hizo, lakini wao wenyewe walikuwa wanazichuja zile ofa na ikaonekana kwamba Clement Mzize alikuwa anatamani kuendelea kusalia Jangwani. Yaani wapo watu ambao walifika mpaka dau za dola 500,000, dola 400,000, lakini Clement Mzize aliwaambia jamani, subirini kwa sababu bado ninatamani kuendelea kuonyesha kipaji changu Tanzania, hususan kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo aliendelea kusalia Yanga ili thamani yake endelee kupaa, na ndio maana unaona msimu uliopita aliimbwa sana, na hata msimu huu ambao umeisha hapa wajuzi aliimbwa, na huu uliopita pia ameimbwa zaidi, kwa sababu alikuwa anazidi kuipandisha thamani yake. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, tuseme ndio Mtanzania wa kwanza ghali zaidi kuuzwa kwa dau hilo la dola 900,000. Nadhani watu ukichanga hizo karata utaweza kujua ni kiasi gani, ni fedha nyingi kweli kweli. Lakini swali linakuja, je, replacement ya Clement Mzize pale Young Africans wameshaipata ama inakuwaje? Ndio taswira inakuwa ngumu hapo, lakini ukweli ni kwamba Clement Mzize anaondoka Young Africans.
Je, hii haina athari kwa Young Africans kuondoka kwake?
Itakuwepo kwa sababu ukiangalia Clement Mzize mara nyingi amekuwa akitokea pembeni na kufanya makubwa zaidi. Nakumbuka hata kwenye michezo tutolee mfano wa dabi ya Kariakoo ambao Simba walifungwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Clement Mzize akikutana na beki kama Mohamed Hussein Zimbwe, unajua Clement ana nguvu zaidi, akitokea pembeni anakuwa na kasi, akianzia kati anakuwa na kasi. Kwa hiyo athari lazima zitaonekana, kwa sababu ni mchezaji ambaye kuna wakati hata akitokea sabu anapoingia uwanjani unaona impact yake. Kwa nini? Amejaliwa kasi, amejaliwa pass, amejaliwa kufunga. Hakuna kocha yoyote katika ligi ya Tanzania NBC ambaye anaweza kuwa na mchezaji kama Clement Mzize alafu atake kuondoka ama aondoke alafu kocha aseme kwamba hakuna athari za moja kwa moja, itakuwa sio kweli. Yupi replacement ya Clement Mzize? Sasa hapo ndio swali linakuja, kwa sababu hata Young Africans wenyewe walitamani kuendelea kumbakisha Clement Mzize, lakini timu kutoka Qatar kule, nadhani tutakaporejea sasa tutahitaji hadharani, lakini ukweli ni kwamba athari lazima zitakuwepo.
Lakini kwa mustakabali wa Clement Mzize bado kijana, umetaja nchi ya Katari, kama ataelekea huko kwake kuna manufaa kwenda huko?
Yeah, manufaa yapo. Soka letu la Tanzania linazidi kukua kwa kasi. Ukiangalia kumekuwa na
Inazungumza nchi ya Katari, yani kwamba kisoka.
Yes, ndio maana nasema Yeye kutoka tu Tanzania kwenda Katari manake ni hatua nyingine, na simuoni sasa kama Katari pia ataendelea kukaa muda mrefu pale. Badala yake itakuwa ni kama tu njia ambayo Clement Mzize ataitumia kwenda nchi nyingine. Mimi sijafurahishwa pia na Clement Mzize kwenda Katari. Nizungumze tu kweli bila kupepesa macho. Nilitamani sana Clement Mzize angeenda for instance maybe tuseme Ahal kule nchini Misri, kwa sababu Ahal ndio klabu namba 1 barani Afrika.
Au Zamalek ambayo anamhitaji.
Au Zamalek, lakini vile vile pia au Mamelodi Sundowns. Ukiangalia kwenye zile class za timu ambazo zinafanya vizuri barani Afrika, huwezi kuiacha Ahal, huwezi kuiacha Zamalek, huwezi kuiacha Mamelodi. Kwa hiyo kwa klabu hizi kama Clement Mzize angeenda huko, basi tuseme angenufaika zaidi. Lakini kwenda Qatar nadhani ameangalia zaidi maslahi ya fedha anazozipata kuliko kuangalia klasi yake atakuwa kwa namna gani. Sitazami kwamba Qatar itaweza kumpa manufaa makubwa zaidi Clement Mzize zaidi ya fedha ama kiasi ama kipato anachokipata. Badala yake naitazama kama fursa yeye kutengeneza fedha kuliko kukuza kiwango chake, kitu ambacho kwa umri wa Clement Mzize, mtazamo wangu, ningetamani sana angeenda katika nchi ambazo mpira wake umekuwa kwa kasi, lakini pia vilabu vyake vinatoa wachezaji katika nchi zao na kuanza kuuza wachezaji barani Ulaya. Ndio maana tukasema Ulaya wapo wachezaji wanachezea ligi ya South Africa, wengi wanatoka pale. Ukienda kule nchini Morocco, baadhi yao wanatoka pale. Ukienda nchini Misri, baadhi yao wanatoka pale. Lakini wapo wachezaji ambao wanacheza Qatar, sio wengi sana ambao wanaenda Ulaya, lakini kumekuwa na ugumu. Kwa hiyo nadhani yeye ametazama maslahi zaidi kuliko kujiuza kibiashara.
Haijawa official hii taarifa kwa sababu klabu haijazungumza. Unaipa asilimia ngapi hii taarifa?
Mimi kwangu naipa 100%. Yaani chanzo ambacho ninakiamini zaidi ni kwamba Clement Mzize tayari hivi tunavyozungumza ni kama anakusanya tu mikoba yake kuelekea Qatar. Kwa hiyo isubiriwe tu nafasi ambayo ni lini Yanga watampa thank you, kwa sababu Yanga ni waungwana, ni klabu ambayo nadhani kila mtu anajua uwezo wao kuchakata, kucheza mpira, kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Clement Mzize, na ni mchezaji pendwa wa Young Africans kwa misimu kadhaa hii ambayo ametumika Jangwani, ni wazi kwamba kuondoka kwake kunatoa fursa kwa wachezaji wengine kuitumikia klabu ya Yanga, lakini Yanga watampa thank you kwa sababu pesa watakuwa wametengeneza. Unajua Clement Mzize bado ni mchezaji pale Jangwani, ana kandarasi. Maana yake Yanga inatengeneza fedha. Kwa hiyo sasa utamzuia mpaka lini? Utamzuia, itafika wakati ataondoka kama mchezaji huru. Hiki ndicho kitu ambacho pia kinampata sasa hivi tunavyozungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye yuko pale Azam FC. Tunajua ana kandarasi ya mwaka mmoja. Azam mwenyewe pia hawataki kumuuza. Lakini ukiangalia Simba wanapiga hodi kila kukicha, wanagonga pale. Manake kama wanamkosa msimu huu, it means that msimu ujao tunamuona Feisal pia akienda Simba bure, huku kila kipengele cha kwamba Yanga kupata bilioni 1 sasa watakosa kila kitu. Kwa hiyo nadhani Clement Mzize yeye ameangalia zaidi manufaa kuliko kitu kingine. Naam.
Ameangalia zaidi?
Ameangalia zaidi manufaa ya fedha kuliko kutengeneza kiwango chake. Ila sisi watu wa mpira, mfano mimi binafsi nikizungumza tu kwamba sijafurahishwa na yeye kwenda Qatar. Badala yake angeenda katika nchi ambazo mpira wao umekuwa kwa kasi, kwa sababu ni mchezaji ambaye sisi Tanzania kwanza tunaamini katika miguu yake imebarikiwa kufanya vizuri. Angeenda huko angekuwa bora zaidi, na pengine tungemtazama katika mabara makubwa hususan bara la Ulaya akicheza Clement Mzize.
Kwa hiyo kama hili dili litakamilika, nadhani Yanga kilichosababisha kumwachia ni pesa.
Yanga wameingia hamu. Yaani Yanga wamekuwa na hamu ya fedha ambayo imewavuta. Dola 900,000 sio fedha ndogo, sio fedha chache ambazo kwa timu kama Young Africans useme waweze kuikataa. Ni ofa kubwa kwelikweli, na Clement Mzize anakuwa mchezaji wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kuuzwa katika nchi zingine kwa dau kubwa la namna hiyo. Waliuzwa hapa ambao wamecheza katika ligi ya Tanzania ikiwemo Luis Miquissone aliuzwa akitokea Simba akienda kule Ahal, akapigwa benchi kwa muda mrefu, lakini pia akauzwa Clatous Chota Chama akitoka Simba akaenda kule RS Berkane akatumika, baadaye akarudi. Ameuzwa pia, mkataba wake kidogo umekuwa wa kusuasua Stephane Aziz Ki hapa juzi. Watu wengi waliamini kwamba mkataba wake ungemfanya adumu kule Wydad Casablanca, lakini mwisho wa siku bado taarifa zinazungumza Jangwani anarejea tena. Kwa hiyo kuuzwa kwa Clement Mzize ndio mchezaji ghali zaidi ambaye ameitumikia taifa la Tanzania kwanza kitaifa, lakini pia katika ligi yetu NBC anaenda kuheshimisha mpira wetu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.